Mno na polisi. Catherine Muragit, KTN Nairobi.
Wahudumu wa afya katika kaunti ya Embu wamesitisha mgomo wao wa siku 16 uliolemaza huduma za afya katika vituo vya afya vya umma kaunti hiyo. Maafisa wa muungano huo waliohutubia wanahabari katika mji wa Embu walisema uamuzi wa kurejea kazini ulifuatia malipo ya mishahara ya Aprili ambayo yalicheleweshwa na kusababisha mgomo huo. Mgomo huo ulikuwa umetatiza utendakazi katika hospitali ya vituo vya afya, hali iliyowalazimu wagonjwa kutafuta huduma mbadala za matibabu, huku vituo vingi vya umma vikisalia na upungufu wa wafanyikazi. Mwenyekiti wa muungano wa wafanyikazi wa afya Alois Njoka alitaja serikali ya kaunti kuhakikisha mishahara na makato ya kisheria yanatumwa kwa wakati.
Reason we are calling the strike off ni kwa sababu we are law abiding citizen, sio kwa sababu matakwa yetu yote yametimizwa.
In a span of the next 48 hours, all health workers to have gone back to work following an industrial action that health workers took 16 days ago due to failure of county government of Embu to submit their salaries on due time.
Hayo maagano serikali ya Embu haikutimiza, na hiyo ndio sababu ilifanya twende katika mgomo huu, kwa sababu tumepata mshahara wa mwezi wa 4 ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba ambayo ilichelewa. Sisi tunaagiza wafanyikazi wetu watarudi kazi kwa masaa, tukiwapea muda wa kuanzia sasa hadi masaa 48.
Mili ya vijana watatu waliouawa mjini Busia kufuatia